Peter Cech, na miongoni mwa sababu ni kwamba ni miongoni mwa magolikipa bora kuwahi kupita pale Stamford Bridge. Kwanza alidumu Chelsea kwa takriban miaka 11. Alishinda Champions League mwaka 2012 akiwa na Chelsea. Alishinda Premier League mara 4 akiwa na Chelsea. Aliweka rekodi ya clean sheet 202 katika michezo ya Premier League. Alikuwa sehemu muhimu ya kikosi cha Chelsea ambacho kilikuwa na moja ya defensive bora zaidi barani Ulaya. Huyo ndo Peter Cech. Peter Bonnet pamoja na Thibaut Courtois walijaribu kuipata nafasi hiyo kwa mashabiki, lakini bado haijawezekana, na mpaka sasa hivi hatujui nani ambaye atakuja kumreplace Peter Cech kwenye hilo. Huenda Emiliano Martinez
Dibu.
Dibo akaliweza hilo.
Umetaja clean sheet 200 na ngapi?
Mbili.
202. Unajua ana tuzo ya Guinness
Yeah.
ya rekodi anaishikilia Peter Cech kwa sababu ya hicho ambacho amekifanya kwenye Premier League.
Yeah.
Ni goalkeeper ambaye Chelsea watakuwa wanamkumbuka kwa muda mrefu sana kwa sababu ya kile ambacho amekifanya. Kushinda Champions League, kutumika kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, pia kuweka rekodi kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza kuwa na clean sheet zaidi ya 200 sio jambo rahisi. Wamepita magolikipa wengi ambao walikuwa wanasemekana ni magolikipa bora, lakini wameshindwa kufikia hiyo milestone ambayo Peter Cech amekuwa nayo. Umemtaja Thibaut Courtois hapo, moja kati ya goalkeepers.
Hivi sisi wa Bongo tunamuita Cech, kule wanamuita Cech, yote ni sawa.
Peter Cech.
Inategemea tu na sehemu ambako wewe upo.
Pronunciation tu ya.
Yaani unajua huwezi kutaja jina la Kisukuma ukitaka kutaja kwa Kizaramo.
Mfano, juzi nilikuwa namsikia, unajua Premier League wanakelele makocha wanajitambulisha.
Yeah.
Wewe kocha aliyetoka kocha Chelsea sasa hivi unamuita nani?
Wewe unamuita Shabi.
Wewe unamuita nani?
Alonso. Hivyo hivyo Shabi.
Kuna kipindi alikuwa anamuita Sabi. Nikaa nashangaa, Sabi nyinyi mnamtoa wapi?
Shabi.
Nimemsikia mwenyewe anaitwa Xabi Alonso.
Shabi. Shabi.
Lakini watu hapo wanamuita Sabi, nikaa nashangaa, huyu katoka wapi?
Sasa wewe anamuita Sabi, anaweza kumuita Xabi.
Maeneo mengine wanaita Chabi.
Kwa ni inategemea uko wapi.
Kwa hiyo ni wewe tu na sehemu ulipo. Utamtamka kwa lugha yako ambayo lakini kikubwa unaelewa ni nini unakizungumza. Yeah, kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea kwa Chelsea, nimeona hiyo deal ya kuhusishwa na El Dibu.
Yeah.
Yani Aston Villa ile ndo roho yao. Akiondoka Aston Villa, kuna namna nawaza ni goalkeeper gani mwingine ambaye anaweza kuvivaa viatu vya Martinez.
Umesema vizuri kwamba ni roho yao, na bado nawaza kama watakubali kumruhusu Martinez aondoke.
Yeah. Kwa sababu pia alitaka kuondoka msimu jana. Yaani msimu jana alitaka kuondoka. Na yeye mwenyewe unaona amekubali kwenda kwenye klabu ambayo haishiriki hata mashindano ya Ulaya. Chelsea. Msimu wao wanapambana sana, yani wametoa nguvu kubwa ni Premier League, FA na Carabao. Lakini ameachana na Aston Villa msimu uliopita, wamefanikiwa kushinda ubingwa wa Ulaya. I think ikitokea deal inakamilika na Chelsea wanampata Martinez, inawezekana ikawa ni tishio.
Unajua anachokiona nini Evans? Yeye mwenyewe mchezaji lazima demand kuondoka kwa sababu gani? Martinez ni miongoni mwa magolikipa bora kwa miaka ya hivi karibuni, lakini hajapata yale mafanikio makubwa kwenye ngazi ya club.
Yeah.
Yes, kwenye timu ya taifa ana World Cup.
Yaani kwenye ngazi ya club labda ni kitu ambacho hajashinda ni Premier League. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye amewapa Arsenal FA. Tunazungumza amewapa Aston Villa Europa League. Yaani kwenye ngazi ya club kitu ambacho hajashinda inawezekana ni ligi.
Lakini kwa daraja yake atakuwa anahitaji more than that.
Kwa sababu hakuwa goalkeeper wa daraja hilo. Kwa sababu unajua hata sababu ya kuondoka Arsenal ni kwa sababu alikuwa na uhakika wa kucheza.
Na sasa hivi sio goalkeeper wa daraja hilo.
Yaani klasi yake sasa hivi imekuwa kubwa. Unajua mpaka hata national team ya Argentina kumwamini ni kwa sababu ya klasi ambayo amekuwa nayo imekuwa kwenye level kubwa akiwa na Aston Villa. Amefanya vitu vingi akiwa na Aston Villa. Nazungumza kwenye Premier League, ukizungumza goalkeepers ambao wamekuwa na saves nyingi utamkuta pale, ambao amekuwa na clean sheet pia utamkuta yuko pale. Kwa hiyo amekuwa anafanya vitu vingi mpaka national team ya Argentina kumwamini kuwa goalkeeper namba 1. Unajua kuna nyakati Argentina walikuwa na yule goalkeeper anaitwa Romero. United hachezi, anakaa kwenye miti, hachezi. Lakini call up yoyote ya national team ya Argentina ndo goalkeeper namba 1. Lakini leo amekuwa na goalkeeper ambaye week in week out yuko golini. Sababu pia Argentina kuwin title ya World Cup Ni Emiliano Martinez kwenye mikwaju ya penati. Mechi nyingi ndo kawavusha huyu mtu.
Sahihi. Na kabla ya hapo ile save alifanya dhidi ya Randal Kolo Muani.
Randal Kolo Muani. Save ya dunia. Unajua ile ni save ambayo imechorwa pia na baadhi ya wachezaji wa Argentina, sehemu ya tattoo yao ni ile save, kwa sababu ndiyo sababu ya wao kubaki na kuwa mabingwa, kwa sababu angefungwa pale ni mechi imeisha. Lakini amefanya save ambayo tunasema ndio save ya maisha. Leo wanaozungumza ubingwa wa dunia wanao wa pili ni kwa sababu ya ile save. Penalti ambazo amezisave pia zimewafanya wamekuwa pale walipokuwa Argentina. Aston Villa kuna nyakati walikuwa hawawezi kufika huko, lakini kuna baadhi ya games ambazo yeye ameziamua. Kwa hiyo kwangu mimi ikitokea Chelsea wanampata plus quality ya timu waliokuwa nayo, inawezekana wamekuja kutibu tatizo kubwa sana ambalo lilikuwa ni changamoto kwa upande wao. Robert Sanchez alikuwa goalkeeper mzuri akiwa Brighton, lakini amekuja Chelsea, yani ni kama sasa yeye hapandi anashuka. Kila siku ukiangalia game za Chelsea wakiwa wanafungwa, inawezekana asilimia karibu 40 mpaka 50 ya makosa ya Chelsea kufungwa ni Sanchez. Mechi ya juzi dhidi ya Fulham ni basi tu, yani tunasema Mungu wa mpira alikuwa upande wa Chelsea. Ile mechi ilikuwa inaenda katikati, ni 3-3, kwa sababu timu ilikuwa inafikiwa kila wakati, na ikitokea watu wanamfikia Sanchez tunazungumza biashara nyingine. Kwa hiyo kama deal itakamilika, I think Chelsea watakuwa wamepata msaada mkubwa sana kwenye eneo lao la milingoti. Yani watakuwa wamepata mtu kweli kweli. Kwa hiyo kwangu mimi kama ni deal itakamilika, Chelsea na waona sasa kwenye mazingira waliokuwa hawana pressure kubwa sana kwenye mashindano ya Ulaya, idadi ya michezo itapungua. Kwa hiyo inawezekana wakatoa challenge nzuri sana kwenye Premier League na FA na Carabao.
Mbali na ubora wake kwenye penalty, Ashraf, ni bora zaidi kwenye eneo gani, ili tuone namna ambavyo Chelsea wanaweza wakafaidika naye, lakini pia tofauti kubwa kati yake na Sanchez ambaye mashabiki wa Chelsea sasa hivi wamemweka kwenye orodha ya wachezaji ambao wanatamani kuona wakiondoka msimu huu, ni nini tofauti yao kubwa?
Dibu is the best goalkeeper, miongoni mwa magolikipa bora ambao unatamani kuwa nao kwenye timu. Kosa namba moja au tofauti namba moja ni namna ambavyo unafanya saves. Save kwa maana ya kuchomoa michomo, kuilinda ile milingoti na kubaki salama. Juzi hapa nilikuwa tunaangalia mechi ya Chelsea ile kama nakumbuka. Moja kati ya changamoto ya Sanchez ni kuna wakati ni kama hajui huu mpira anatakiwa ni upake mafuta, huu mpira anatakiwa ni udake moja kwa moja. Kitu ambacho kwa Dibu ni kitu cha kawaida. Anafahamu kwamba huu mpira anatakiwa kushika moja kwa moja, huu mpira anatakiwa ni upake mafuta. Lakini mistake za kujirudia rudia kwenye passing ability yake, si enjoy sana passing ability ambayo yuko nayo Sanchez wakati mwingine. Lakini kitu kingine ni namna ambavyo anaijua kutumia miguu yake vizuri. Hiyo save ya Randal Kolo Muani ambayo tunazungumzia hiyo ni mguu ujue. Ni golikipa ambaye sio rahisi kumfunga kwenye one on one. Ni golikipa ambaye anajua kupunguza lango, anajua kumkwaza mshambuliaji na kuto kumtengenezea mazingira rafiki ya yeye kwenda kuscore. Kwa hiyo unapopata mshambuliaji wa namna hii ambaye kwanza anafanya save, lakini pia anajua kupanga ukuta, anajua kuruka kwenda hewani kufuata mpira, anajua namna ya kucheza hizi set pieces, anajua ni ngumu kumfunga kwenye engo ya kwanza. Moja kati ya changamoto kubwa pia Sanchez ni anafungoga sana kwenye near post. Juzi tu kafungwa goli la namna hiyo. Tukawa tunazungumza hapa kwamba ni ngumu kumtetea yeye kwenye mazingira ya namna ile.
Okay.
Kwa hiyo wanapata golikipa ambaye kwanza ni shot stopper. Yaani fanya utakavyofanya yeye yuko pale. Kufanya double save ni kitu cha kawaida. Naamini timu nyingi pale Premier League zina demand kuwa na golikipa namna hii. You understand? Kwa hiyo ukipata top quality goalkeeper kama alivyokuwa Martinez kwenye timu yako, unakuwa ume advance, kwa sababu kuna wakati goalkeeper anakuwa kama spare man kwenye timu. Ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi pia, ana uwezo mkubwa wa kuilinda timu. Kuna wakati watu wote wanaweza wasiwe vizuri kwenye eneo la kiungo watu wakapitwa, kwenye eneo la center back watu wakapitwa, anabaki goalkeeper, unafanya nini? Hapo ndio ubora wa Dibu unaonekana. Kwa hiyo ni bonge moja la dili. Mimi naamini kuna timu nyingi pale Premier League zinahitaji goalkeeper namna hii. Timu nyingi sana.
Okay. Okay. Na maisha ya Sanchez bila shaka yatakuwa magumu.
Unanielewa? Kabisa yanakuwa magumu. Umeona kilichotokea kwa Ramsdale
Arsenal.
na Arsenal pale.
Ramsdale.
Yani alikuwa anaangalia hivi, anampigia makofi anayeanza. Anasema that guy is brilliant. Yani huko bench anaamini kabisa kwamba da huyu anafanya kitu bora kuliko mimi, you understand? Kwa hiyo hata yeye naamini atakuwa akiangalia na unajua Dibu hahitaji maelezo mengi kumuelezea. Kila mtu anajua ubora wake.
Ametengeneza hiyo quality, uishie kumuona David De Gea akiwa on fire.
Yeah.
Zile save, kuna kipindi yeye kila mechi yeye man of the match pale United. Kila mechi, mnakumbuka huo msimu?
Yeah.
Ndio alikuwa mwokozi wa timu kipindi hicho.
Na ndio na alikuwa ni mchezaji bora wa msimu kwa Manchester United kwenye ule msimu.
Yeah.
Kwa hiyo huyu anafanya save sana, kitu ambacho Sanchez hapana, hayuko bora zaidi ukimake comparison na Dibu.
Sawa, wakati moto unawaka huko nchini England kwenye mwendelezo wa EPL, unaweza ukawa unashuhudia moto huo kupitia DStv ambao wanakuambia moto ni ule ule, burudani sasa hivi zinaendelea. Na wiki hii hakikisha kwamba haukai mbali na TV yako kwa sababu mastaa wa soka duniani wanashuka dimbani live kupitia Super Sports ndani ya DStv. Leo ni Alhamis, jiandae kutazama mechi za Carabao Cup, Chelsea dhidi ya Luton, La Liga pia Barcelona wanacheza na Athletic Club Bilbao, Real Madrid dhidi ya Malaga pamoja na mechi nyingine za Premier League siku ya kesho Ijumaa, Crystal Palace dhidi ya Manchester City, Italia Serie A, AC Milan dhidi ya Venezia pamoja na mechi nyingine za Bundesliga, La Liga, Serie A na EPL. Unaweza ukatazama zote hizi kupitia DStv kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia DStv si soka peke yake, lakini kwa wapenzi wa tamthilia za nyumbani, Maisha Magic Bongo chaneli namba 160 inakuhusu na inakuletea Friday Special ambayo ina vipindi ambavyo vinatikisa kama Asumani Vibes, Tashtiti na A-List, na pia unaweza ukashuhudia vipindi kama Spiners SI kuanzia Agasti 30 saa 4 kamili za usiku. Na kwa wapenzi wa reality shows, Big Brother Niger channel namba 198 inaendelea na ushindani unaendelea, majibizano, mipango na matukio tofauti tofauti kila siku. Bado hauwezi kutosheka kwa sababu Novela Plus channel namba 133 ndo nyumbani kwa tamthilia zenye mapenzi, usaliti, mamlaka na drama kali za kila siku. Kulipia ni rahisi sana, piga nyota 150 nyota 53 alama ya reli sasa hivi, na kama bado haujajiunga na familia DStv, pata decoder kwa shilingi 15,000 peke yake, na unaweza ukafurahia burudani ya kiwango cha dunia. Kwa maelezo zaidi wapigie kupitia namba 0659 0707 07 0659 0707 07. DStv, moto ni ule ule, wanakuambia it's on. Kwa hiyo kazi ni kwako tu kushuhudia burudani safi ya mpira wa miguu, tamthilia pamoja na michezo mingine tofauti. Evans, Aston Villa wataishije bila huduma ya Martinez?
Wataishi tu kwa sababu hata miaka ya nyuma walikuwa wanaishi kabla ya El Dibu kutoka Arsenal kwenda hapo, lakini kikubwa ni tunazungumza kuna kitu kinapungua kwenye eneo lao la goalkeeping. Kuna ubora utapungua kwa sababu ya haya mafanikio ambayo amekuwa nayo. Yes, Unai pia amechangia kwa kiwango kikubwa na watu wengine, lakini hatuwezi kuondoa jitihada ambazo ameziweka Emiliano. Ni performance ambayo imemfanya leo anakuwa ni goalkeeper ambaye national team ya Argentina inamuona, kwa sababu unajua ilikuwa ni ngumu kuwaza kwamba Aston Villa inaweza ikatoa goalkeeper kucheza national team ya Argentina, taifa ambalo limejaa wachezaji kweli kweli. Leo una goalkeeper anacheza Aston Villa. Kwa hiyo yeye alijipambanua binafsi kwamba mimi ni goalkeeper wa aina gani, na kipindi ambacho anashinikiza pia kuondoka Arsenal ulikuwa unamuelewa. Kwa hiyo ambacho Aston Villa watakimiss ni quality ya mchezaji, lakini sio kitu kingine chochote ambacho watakimiss. Ile quality tu ndio ambayo itapungua. Kwa hiyo goalkeeper atakayekuja kukaa kwenye hiyo milingoti anatakiwa kuonyesha kwamba alikuwa anaaminiwa El Dibu, lakini mimi nilikuwa naweza kutoa pia hicho kitu. Kama wataenda sokoni kusajili goalkeeper mwingine, akiwaza kilichofanywa na Emiliano, unatakiwa kuja kufanya mara mbili ya hicho, kwa sababu hawategemei kupata chini ya hapo. Standard hiyo zaidi ndio kitu ambacho Aston Villa wanakilenga, kwa sababu picha yao pia ni mashindano ya Ulaya, tunakutana na vilabu ambavyo vina quality kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama Aston Villa ikitokea watu wametuvuka kwenye mistari yetu yote ya ulinzi, mtu pekee anayebaki ni goalkeeper. Unawezaje kutulinda? Sio ndo goalkeeper anakuwa kama pazia, watu wakifungwa na mkono wako ndani. Yaani ikipigwa imo umbali wowote. Kwa hiyo kidogo inatengeneza mazingira magumu. Kwa hiyo wanatakiwa kuangalia namna gani wanaweza kupata goalkeeper ambaye inaweza ikawa ni replacement sahihi ya huyu mtu. Sio Sio afanane na El Dibu. Awe na performance zaidi ya El Dibu, awe na performance kwenye level hiyo ya El Dibu.
Au
Nje na hapo unaweza kujikuta kuna sehemu ana drop. Yaani timu ambayo ilitakiwa kufungwa goli 4 inafungwa goli 6, goli 8. Mechi ambayo ilitakiwa kufungwa goli 2 unafungwa goli 5. Kwa hiyo watafute goalkeeper ambaye ni class ya El Dibu au zaidi ya El Dibu, kwa sababu Aston Villa sasa hivi wanawaza kwenye mashindano ya Ulaya. Inawezekana sio Champions League, inawezekana tukija Europa League tunaweza kucompete na timu yoyote iliyoko huko kwa sababu tuna squad, tuna goalkeeper. Tunazungumza kila siku. Timu ambayo inataka ubingwa lazima iwe na safu nzuri ya ulinzi. Safu nzuri ya ulinzi inamhusisha goalkeeper.
Yeah.
Sasa kama huna goalkeeper mwenye standard hiyo, huwezi kupata ubingwa. Leo Argentina washangilia ubingwa wa kombe la dunia, wanashangilia fainali ya pili ya kombe la dunia ni kwa sababu kuna El Dibu golini. Kuna baadhi ya games ambazo naamini Argentina anafungwa, lakini El Dibu ana show up kwamba mimi niko golini naweza kuwaokoa. Na ndio maana ukiangalia mechi nyingi ambazo zitamhusisha El Dibu kwenye mikwaju ya penalti, imani yote ya wachezaji iko kwake, kwamba tumeona sio mara moja, sio mara mbili, kwa sababu hata nyakati ambazo Arsenal wanawin titles za FA wakiwa na El Dibu ni kwenye mikwaju ya penalti.
Yeah.
Ubora wake mahali ambako umekuwa unajidhihirisha kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo wanatakiwa kutafuta goalkeeper ambaye anaweza commit standard au zaidi ya hapo. Akipata chini ya hapo ni changamoto, kwa sababu tayari tunazungumza kwenye eneo la ulinzi, Ezri Ngoyo Konsa ameondoka pale, anabaki Pau Torres, atabaki Tyrone Mings. Mtu mwingine ambaye inakuwa ni sehemu ya tatu ya mabadiliko ya timu yako kwenye eneo la ulinzi haipo. Kwa hiyo inawezekana hawa watu walikuwa wanatengeneza mazingira rahisi ya El Dibu kutokufikiwa kila wakati. Amepungua mtu, ameondoka na El Dibu mwenyewe, anakaa golini ni nini anakifanya? Kwa hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo kama wataenda sokoni watafute goalkeeper ambaye ana level ya Dibu zaidi ya hapo. Kama ni goalkeeper aliyepo pale, goalkeeper namba 2, inabidi aonyeshe uwezo mkubwa sana. Vinginevyo inaweza ikawa ni changamoto nyingine ya Aston Villa kutofika walikokuwa.
Okay, sawa sawa. Asante kwa wote ambao mnatuandikia maoni yenu. Evans, watu wanakupa maua, wanasema wewe sio mtoro kazini. Kila siku wanakuona.
Kwa sababu mimi na enjoy kufanya ninachokifanya. Yaani mimi ukiniona sipo hapa, nina sababu ya msingi ya kutokuwa hapa. Sina sababu ya msingi, yani kwa nini nakaa nyumbani? Kwa sababu sisi tumekuja kutafuta, tumekuja kupambana, kuonyesha tulicho nacho. Sasa kama mimi sababu ya kunifanya niwe hapa ninayo, kwa nini nakaa nje hapa?
Okay.
maisha yetu ni hapa.
Yes.
Kwa hiyo sisi tuna enjoy kuwepo hapa always, tuna enjoy kuwepo hapa. Sasa nisipokuwepo hapa nitakuwepo wapi jamani? Jamani, jamani.
Yeah. Yeah.
Yes, hata tukisema tukae mpaka saa 12 hapa tunapiga show. Tupo.
Na tutakuwa hapa mpaka usiku.
Yani leo tupo. Yani umeona hii crew hii ilivyo hii mpaka joga.
Tupo mpaka Joga Bonito.
Na tutarudi kwenye besela pia.
Tupo hivi hivi.
Tutarudi pia kwenye beseni.
Hivi hivi.
Sawa. Guinness tunaomba rekodi nyingine. Mchezaji gani ambaye anapendwa zaidi duniani ndani ya Real Madrid? Please, please tunaomba rekodi nyingine kwa sababu miezi kadhaa iliyopita rekodi ilitoka kwamba Mbappe ndo mchezaji ambaye anachukiwa zaidi. Lakini kwa hiki ambacho anakifanya nina uhakika kutakuwa na mabadiliko kwenye rekodi hizo ambazo tuliziona miezi kadhaa iliyopita. Kylian Mbappe anafunga magoli matatu, anafunga hat-trick kwenye mechi ya jana dhidi ya Real Sociedad. Mechi ya pili kwa Madrid msimu huu, mechi ya pili kwa Jose Mourinho tangu arejee kwenye mechi hizi za La Liga akiwa na Real Madrid. Dakika ya 40, dakika ya 60 na dakika ya 80 zimetosha kwa Mbappe kufunga magoli matatu. Vinicius Junior akifunga bao moja dakika ya 68 ya mchezo na mechi ikamalizika hivyo, Real Madrid 4 na Real Sociedad 1. Hivi tunaweza tuka mdescribe vipi Mbappe?
Secret test. Wasiojua mpira tu ndo wanampigia kelele Mbappe. Yaani wewe ukikutana na mtu anaanza kukuambia kwamba Mbappe sijui afanyaje.
Mbuzi.
Ndio maana mimi nilikuwa nashangaa Florentino Perez ana akili. Wewe unasema kwamba Mbappe performance yake ni mbaya, hafungi.
Yeah.
Msimu uliopita kwanza tangia amefika kwanza anafunga kila kukicha Mbappe. Anafunga kila kukicha. Issue ya timu kwamba ina concede magoli sio issue yake. Tulitakiwa tuanze kumjaji hivi leo. Hivi leo Mbappe anafunga, ma center back wanaleta shida huku kwenye eneo la kiungo kuna changamoto.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.